Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni ushiriki na mahusiano mazuri yaliyoko kati ya TAWA na sisi kama serikali ndiyo ametupelekea kutukaribisha tuwe nao hapa, lakini kwa ajili ya uzinduzi wa mradi mkubwa huu wa maji. Mradi huu unaenda kupunguza adha kubwa ya Wanankonko na eneo la shule ya sekondari ambayo ndi taasisi iliyoko karibu sana kuliko taasisi zingine zote. Kwa namna ya pekee tumekaribishwa tushiriki kuona kazi hii, na sisi tunafurahia uwepo wao, lakini tunaahidi mahusiano haya yaliyofanyika hayafanyiki kwenye maji tu, yanafanyika kwenye mambo mengine mengi yote, hususani ya wanyama waharibifu. Wanatusaidia sana, wanafanya kazi kubwa. Manake hapa tulipo ni kijiji kilicholalia kwenye eneo la hifadhi ya pori la akiba la Kizigo, lakini ukisema dakika moja kwamba tuna changamoto ya wanyama, hawawezi kumaliza muda mfupi, wamefika na mnaenda kuwafukuza, wanarudi maeneo yao. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni jambo kubwa linalofanyika, lakini katika mahusiano yaliyo makubwa ambayo yanasababisha kuwepo hapa.
Kwa majina naitwa Atukuzwe Edison Kyando, ndiye mkuu wa shule Nkonko Sekondari inayoonekana mahali pale. Tunakushukuru mwenyekiti ambaye ni mgeni rasmi pamoja na viongozi wote ambao umeambatana nao kwa kutupatia msaada wa maji. Kwa kweli ilikuwa ni tatizo kubwa sana la maji. Kuna wanafunzi jumla wanafunzi 200 wanakaa hosteli, ilikuwa changamoto ni maji, hatukuwa na maji. Kwa hiyo kwa msaada huu wanaenda kufaidika wanafunzi 200 ambao wanakaa hosteli pamoja na walimu 14 ambao wapo mahali hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana ndugu mgeni rasmi. Pia kwa pamoja na shukrani hizo tunakuomba ikikupendeza mgeni rasmi, watoto wale wanakaa hosteli wasichana 148, lakini hawana vitanda, wanalala chini. Ikikupendeza mgeni rasmi, naomba msaada wa vitanda.
Diwani wa kata hii ya Nkonko. Mheshimiwa mwenyekiti ambaye pia ndo mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa bodi, kwanza tunakukaribisha sana kwenye kata yetu ya Nkonko. Tuko hapa tunashirikiana vizuri na ndugu zetu wa TAWA walioko pahala hapa, na sisi kama watu wa Nkonko tunayaona manufaa makubwa ya uwepo wa kituo hichi hapa maeneo yetu. Kwanza kupitia halmashauri huwa tunapata 20% ya uwindaji, na katika hiyo 20% ya uwindaji, shule unayoiona hapo karibu tulinufaika na hiyo fedha, tulikamilisha hostel ambayo mwalimu mkuu ametoka kuiongelea hapa. Tulikamilisha hostel, lakini pia na sasa hivi tumenufaika tena zaidi kupitia kituo chetu kilichopo hapa kwa kupata maji ambayo yataenda kuwasaidia wanafunzi wetu ambao wako hapa, watoto wa kike ambao wanakaa hosteli, ambao wanasoma kwenye sekondari yetu ya Nkonko. Kwa hiyo kutokana na hayo, sisi tunawashukuru sana TAWA kwa msaada mkubwa ambao wanatupa. Lakini pia kama ambavyo amesema mtendaji wangu wa kijiji, changamoto tunayo ya wanyama waharibifu, lakini ndugu zetu hawa tunapowajulisha juu ya uwepo wa wanyama hawa waharibifu, wamekuwa wakifika kwa wakati, wanatusaidia, na hali kwa kweli hapa kwenye mazingira yetu ya karibu na hifadhi hapa hali ni shwari, tunapata msaada wa haraka kutoka kwa ndugu zetu hawa maafisa walioko mahala hapa. Baada.
Jamani, tuko sawa eh? Karibu mkuu.
Asante. Nkonko hoye!
Oye.
Nkonko hoye!
Oye.
Mimi kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya TAWA pamoja na management yote ya TAWA na mkuu na watendaji wote wa pori hili ambalo tuko tumekuja kuliangalia. Kwanza tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata, lakini kubwa zaidi tunashukuru sana kwa uhusiano wa wananchi na vijana wetu katika pori hili. Tumeelezwa hapa wananchi wametoa ardhi hii ili kambi yetu iweze kujengwa. Vile vile wametoa ardhi nyingine kwa ajili ya kujenga airport. Hayo ni mambo makubwa sana, kwa sababu unajua umuhimu wa ardhi katika nchi yetu. Kutoa ardhi ni jambo ambalo linaonesha upendo mkubwa kwa TAWA, lakini muhimu zaidi ni upendo mkubwa kwa serikali yao ambayo inaongozwa na mama yetu mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tumekuja kufanya mambo mengi, mojawapo ni kuzindua maji katika eneo hili. Maji haya yatakwenda kwenye shule, yamekwenda kwenye shule ambayo iko hapa, na vile vile yatanufaisha wanavijiji. Sisi TAWA tumeamua kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutatua tatizo hili kubwa la maji hapa nchini. Tumefanya hivyo kwa vitendo kama mnavyoona hapa na maeneo mengine, lakini vile vile tumefanya hivyo kwa kununua gari letu wenyewe la kuchimba maji. Tunalo gari ambalo linachimba maji sasa hivi liko sehemu za Maswa. Hiyo yote ni pamoja na kuonesha kwamba tunamuunga mkono juhudi kubwa za mheshimiwa wetu katika kutatua tatizo la wananchi wake la maji na tatizo la maji katika makambi yetu. Nawashukuru sana, nawashukuru zaidi nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu haya maeneo ni maeneo ambayo ni mara chache mnapata nafasi ya kufika. Kufika kwenu hapa kutaonesha sio tu wananchi wa Kakonko, lakini vile vile wananchi wa Tanzania nzima kwamba kuna mahali kama hapa nchini ambapo kuna wananchi ambao wana moyo mkubwa sana wa kusaidia na kuungana na serikali yao katika kuendeleza maisha yao na maisha ya watoto wao hapo baadaye. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.